Mwanamume aliyekatwa kichwa na kuuawa kabla ya sehemu zake za siri kukatwa wakati wa mapigano ya kikabila eneo la Olposimoru majuma matatu yaliyopita amezikwa.
Mwanamume huyo, baba ya watoto watano, alizikwa kwenye hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kaunti ya Nakuru huku wito wa amani ukitolewa. Ivan Zasiba alihudhuria mazishi hayo na hivi sasa tunaungana naye ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na tukio hilo.
Shukran sana Nimrod Tabu na Mashirima Kapombe. Hapo jana hali ya huzuni iliweza kutanda katika eneo la Olenguruone ambapo mazishi yalikuwa ikiendelea ya mzee mmoja aliyeuawa katika vita vya kijamii huko upande wa Olenguruone na Olposimoru pata wiki 2 sasa, na tuseme kwamba baada ya kumuua waliweza kwenda na kichwa chake na sehemu nyeti ya mwili wake pia. Baadaye wakaja wakazipata kichwa chake kilipatikana Jumamosi wiki hii. Na katika mazishi yale pia kulikuwa na mambo, viongozi walikuwa pale wote wakiwa na mwito wa amani, mwito wa kuwa na kudumisha amani, hasa msimu huu wa watahiniwa wanapojitayarisha kufanya mtihani wao wa mwisho. Na tuweze kusikiza tu vile walivyosema wa viongozi waliohudhuria, na tukianza na mbunge wa Soin na Sogoet ambayo ni kutoka eneo la Kericho, Mheshimiwa Kipsoron Koros akiweza kusema kwamba serikali iweze kudumisha amani, na tumsikize yeye.
Saa hii watoto wa wanafunzi wa form 4, wanafunzi wa class 8 hawana mahali ya kwenda. Ndio tulikuwa nataka niombe serikali waone vile watafanya kuhakikisha hawa watoto wamefanya mtihani. Wahakikishe tena kuna security kwa watoto. Wale wanafunzi ambao wako Mau Narok hawana time ya kutosha kufanya mtihani. Kitu kingine, hakuna security pale. Ya tatu, hakuna mashule, mashule zilichomwa. Watafanyia mtihani kwa miti kweli? Hakuna. Kule maisha ni ngumu sana.
Serikali ihakikishe kuwa sehemu zile ilikuwa imekumbwa na hizo machafuko namna hii, ihakikishe kuwa usalama kamili imerudi, na kwa usalama irudi, ndio serikali ifanye kuweka security hali ya juu, na pia security wawe very fair when they are dealing with the warring two communities.
Hizo ni sauti za wale viongozi pamoja na jamii ya mwenda zake Joseph Chepkwony ambaye aliweza kuaga dunia baada ya machafuko hayo. Na pia tuseme kwamba hapo jana pia kulikuwa na hali ya utulivu iliweza kurejelea eneo hili, na pia ukikumbuka kwamba siku ya Jumamosi wiki hii, mwishoni mwa wiki jana, kulikuwa na kisa ambacho pia mmoja aliweza kukatwa kichwa chake na kikaweza hakikupatikana baada ya mwili ulipatikana bila kuwa na kichwa. Na hapo jana mwendo wa saa 12 jioni tuliweza kupokea simu kutoka kwa ile naibu kamishna wa Njoro Bwana Mumo Mao Wambua akiweza kusema kwamba kichwa kile pia waliweza kukipata katika eneo la Mau Narok sehemu.